Zimetamatika, klabu ya Yanga kwa mara nyingine tena zimeweza kukamata pointi tatu muhimu. Wewe binafsi mchezo uliutazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini naweza nikasema mchezo ulikuwa mgumu. KMC kwa sasa hivi ni wazuri, lakini pia wamekutana na timu ambao ni nzuri zaidi. Kwa sisi kama Young Africa tunamshukuru Mungu kwa hizi pointi tatu muhimu, maana kikubwa hapa ni pointi tatu, sio magoli mengi. Kwa hizi pointi tatu tulizozipata tunasema kila laheri, timu yetu tunazidi kuiombea na zaidi na zaidi.
Kikosi ambacho kilichoanza design kama kilikuwa ni kikosi ambacho watu walikuwa wanakibeza baada ya kuona nyota wengi wapo nje. Wewe ulishtuka vipi baada ya kuona kikosi kile?
Hapana, siku zote mimi hata nikifanyiwa interview zote za nyuma huwa nakwambia wachezaji wote waliopo Young Africa wote ni wachezaji wazuri na wote wana uwezo mkubwa, na ndio maana wapo klabu kubwa. Hakukuwa na mchezaji mbovu yote ambao ameingia pale amecheza. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wapo Young Africa nataka kusema tena na niwaeleweshe hata wana Yanga. Kwa kikosi chote anachokipanga mwalimu wakiamini, na ndio maana hata kile kikosi kimeweza kuzaa matunda, tumepata pointi tatu. Kwa hiyo hakuna wachezaji ambao walikuwepo bora zaidi ndio wamekaa pembeni waliowekwa kwamba hawana ubora. Hicho kitu hakipo na wala haipo hivyo. Wachezaji wote ni wazuri, wachezaji wote wana ubora na ndio maana wapo klabu kubwa ya Young Africa.
Historia inasema kwa mara ya 9 leo KMC kukutana na Yanga kwenye michezo 9 yote KMC ameshinda mchezo mmoja tu. Unahisi udhaifu huu ama uoga huu ndo sababu pekee ambayo imefanya leo KMC wakose pointi?
Hapana, ni mchezo tu. Kwa sababu KMC naweza nikakwambia tena sio wabaya, ni wazuri, wamecheza na wewe kwa kiwango chao, mpira umeonekana wamecheza vizuri. Kuna mbinu ambazo tumewazidi, tumeweza sisi kuibuka kidedea kwa pointi hizo tatu. Yeah.
Kwa Yanga yako hii unaionaje kuelekea mchezo unaofuata?
I say Yanga hii ni ya moto sana. Yanga hii sijui nisemeje, lakini ni Yanga ambao mimi inanipa matumaini makubwa, kila siku inanipa furaha, kila siku inanipa amani. Yaani napoingia uwanjani sina hofu yoyote. Kuna muda nimekaa naambiwa kwamba zimebaki dakika 10 na mashabiki wenzangu mpira uishe. Nasema hey, mbona muda unaenda haraka sana? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Yanga tunaingia na tunavimba kifua mbele, tunatamani hata muda usiende, tuangalie mpira kwa sababu ni mpira burudani zaidi.
Kibindoni pointi 9, pointi 8. Tofauti wewe na mtani wako, mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa Yanga ni bingwa. Yaani huo ukweli upo wazi. Na leo sasa ndo safari ya ubingwa imedhihirika leo. Yaani mimi leo nimekuja Taifa nasema tutakaponyakua pointi tatu, sisi leo ni mabingwa rasmi. Kwa mimi kama shabiki nasema leo sisi ni mabingwa rasmi. Watu wengine wote watafuata nyuma.
Ongea na mtani, mwambie mimi ni bingwa.
Mimi ni bingwa. Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia Yanga ni bingwa. Mara tatu nimewaambia.
Ni kweli kila shabiki wa Yanga ndoto yake ni kuona Fiston Mayele akifunga. Mchezo uliopita hakufunga. Leo kuna nafasi moja aligongesha nguzo ile. Kwako wewe ulionaje?
Unajua kitu kimoja pia nishaye kufanyiwa interview kuhusu hilo swali. Yanga sio Mayele. Wachezaji wote waliopo Yanga ni wa muhimu na ndio maana wako pale. Kwa hiyo asipofunga Mayele anafunga mchezaji mwingine yoyote. Umenielewa? Kwa hiyo asipofunga Mayele sio mimi kwamba Mayele ndo anaonekana mbovu, ila ni kitu ambacho kimejengeka. Unajua kila kitu mapenzi. Kwa mfano hata mimi ukiniambia mimi wachezaji wangu wote nawapenda, lakini ukiniambia kwamba mchezaji gani the best unayempenda lazima nitamtaja. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele ni kipenzi cha wanayanga wengi. Kwa hiyo asipofunga kuna watu huwa wanaumia. Wanatamani Mayele afanye nini, afunge. Watu wanatamani wateteme ile style. Kwa hiyo hicho ndo kinachotokea, lakini sio kwamba eti Mayele lazima afunge. Haipo hivyo na mpira haupo hivyo. Duniani kote, sio Tanzania, duniani kote mpira haupo hivyo. Sio lazima kila siku mchezaji mmoja afunge.
Mpaka sasa hamjammisi Faisal?
Faisal ni mchezaji wa Yanga, atakuja tu wala haina shida.
Mmemisi lakini pengo lake bado lipo.
Hakuna pengo, lakini uwepo wako pia ni muhimu kwenye timu, lakini hamna pengo. Ya, afu pia ni mchezaji bado wa Yanga, atakuja, kila kitu kinaenda sawa. Akija atajumuika na wenzake, mambo mengine yataendelea na maisha mengine endelevu ya furaha yataendelea.
Hivi nikuulize swali la kizushi. Djigui Diarra na Aishi Manula, wewe kwa mfano unaambiwa uchague golikipa namba 1, unamwanzisha nani?
Nikuulize hilo swali wewe kwanza. Unamwanzisha nani?
Nimekuuliza mimi, siulizi swali.
Mimi nitamweka Diarra. Yeah.
Jana mshikaji kafungwa goli yani kizembe yani kabisa.
Manula. Ndio uwezo wake, si kila kitu kinaenda kwa uwezo. Ndio uwezo wake ule, ndio maana kafungwa vile. Lakini sio kwamba ni kipa mbaya, hapana. Ni vitu tu ambavyo vinatokea. Lakini ule ndio uwezo wake, lakini Aishi Manula na Diarra, Diarra the best. Kwangu mimi nimekujibu hivyo.
Nabi na Roba wa Simba ameshangilia jana sare.
Haki ya Mungu, mimi nahisi kwa ile sare walitakiwa washangilie. Kwanza kumbuka walikuwa na kipindi kigumu sana. Umenielewa, mpaka dakika ya 90 nafikiri na wewe mwenyewe ule mpira uliufuatilia. Simba alikuwa bado hajapata kitu chochote. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anakuja anakupa, maana ile ni bahati kwao. Hata kama ni mimi lazima ningeshangilia, hata kama mimi ningekuwa ni Kolo, kwa ile bahati ambayo nimeipata, mtu yoyote mwingine yote yule angeshangilia. Kwa hiyo sasa yeye kama yeye kocha na mashabiki wengine wote walinyanyuka kuishangilia ile sare. Wewe unafikiri wangepoteza pale kabisa, hali ingekuwaje mpaka sasa? Pointi moja hiyo kwao yani ni muhimu sana walioipata.
Asante sana.
Shukrani.
Huyu hajui mpira.
Sawa, usiku wa leo unasafiri kuelekea Mali kumfuata El Bamako. Wakati wewe unasafiri wenzako wanajiandaa kuelekea Vipers Uganda. Unamwona wapi kwanza kwenye kundi lake? Ndio kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi hata moja. Uwezekano upo kutusua ama lolote linaweza kutokea.
Simba naombea kila la heri Uganda na naombea chochote Uganda akiwakute. Kwa sababu gani nimeombea madua yote mawili? Naombea kila la heri Uganda kutokana na Simba inawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi naombea lolote Uganda litokee, kama kushinda au ni kufungwa. Lakini ili kufungwa naombea sana afungwe. Kutokana na nini naombea wafungwe? Sisi bwana, mimi nikwambia ukweli. Mimi napenda kuongea ukweli. Mimi Simba ataifanya nini katika nchi siwezi kuipenda.
Wewe binafsi una ndugu yote ambaye anashabikia klabu ya Simba?
Mimi mke wangu Simba damu, shehe wangu.
Mke wako Simba
Mke wangu Simba damu.
ni mke ambaye anakula kile unachokitafuta wewe, anavaa kile ambacho unakitafuta wewe.
Kila kitu, hata sasa hizi hapa naweza kaka mume wangu niletee kitu fulani. Mke wangu kabisa damu, hata siku nikwambia njoo nyumbani, mimi mke wangu Simba kabisa, Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Acha mke wangu, wadogo zangu wanifuata mimi. Sisi katika familia tuko 7. Yanga tuko wawili peke yetu. Ndugu zangu wote Simba, hadi mamangu mzazi mimi Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Mke wangu ana jezi ya Simba.
Kwa maana kwamba una mapenzi kidogo na Simba.
Mapenzi ya Simba sina, na mapenzi na mke wangu. Ile furaha yangu nyumbani siwezi nikaiuze. Umeshanielewa? Mimi mboni anafua jezi zangu za Yanga. Mbona ambaye niandalie nguo yangu fulani ya Yanga nahitaji kuivaa leo. Niandalie sakafu yangu Yanga naichukua. Naivaa. Ile ni mapenzi yake na timu yake. Ila mimi Simba kama Simba yenyewe siipendi.
Ulishawahi kumshawishi kuja kwako huko Kataa labda?
Najaribu kumshawishi. Na sitaki kurupuka. Yule mdogo mdogo ni mke wangu, kama nilimshawishi mpaka nikaja kumuoa, najua kumshawishi mpaka siku atarudi, si atakuja Yanga.
Ikitokea bahati mbaya akakushawishi wewe ukaangukia kule, itakuwaje?
Haiwezekani.
Wanawake wana nguvu, mapenzi yana nguvu.
Haiwezekani. Niko tayari nitamwambia mke wangu niandikie talaka mimi niache, lakini sio mimi kwenda Simba.
Nafasi ya Simba unaionaje kwenye kundi lake?
Simba kashatoka, shughuli yake imekwisha.
Mechi bado zipo lakini.
Shughuli ya Simba imekwisha. Atamfunga nani? Katika kundi la Simba, Simba ndo kibonde. Kila mmoja sasa hivi anamwangalia Simba.
Simba hana kitu, Vipers ana pointi moja.
Vipers mpaka kesho kutwa Jumapili, mpaka kesho kutwa Jumamosi. Vipers ana pointi 4, Simba ana kitu.
Yaani umeshachungulia matokeo, umeona kwamba huko anapokwenda Simba hawezi kupata chochote yani.
Sasa niambie katika kundi la Simba, hata mwenyewe kaangalia haraka haraka Simba atamfunga nani? Katika kundi la Simba tukaangalia haraka haraka Simba jinsi anavyo perform na sio na wenzio wanavyo perform. Simba atamfunga nani?
Raja akamshindwa.
Yule nani yule nani yule amemshindwa na vile vile. Sasa atamfunga nani Simba? Simba habari yake imeshakwisha, jipange tu mwakani, biashara nyingine iendelee. Sasa hivi watu waachie sisi wenyewe na kwa muda. Unajua vitu vinaenda kwa muda unajua. Vina muda tu, muda wake ukifika Mungu akujalia utaenda. Hivi vitu vina muda. Sasa hivi si muda wetu na sisi tuache kidogo, tuje nafasi kidogo. Na hata kimwili mwili kidogo kinakuja kuja. Unaona vipi?
Una nini pana Yanga?
Ah, ashe wangu nyundo. Wewe mwenyewe uoni bwana. Unaona hii?
Yanga hiyo.
Ah, mimi sijakuwa hivyo. Sio unaona kipindi kile Yanga kinaye peni kwa mashavu kama vinapuliza moto.
Sawa, neno la mwisho waambie wale ambao wanaamini kwamba huko unapokwenda Mali hakuna chochote ambacho unakwenda kupata.
Tusikubali maneno ya kuambiwa. Umeshanielewa? Sisi wana Yanga tuwe na imani siku tunapata matokeo. Tuwe na imani tunafanyaje? Tunaenda kupata matokeo. Kule Mali tunamgonga ule Mali, tunakuja hapa. Yaani kwa sisi tumekosa pointi moja.
Kuna suluhu.
Tuna suluhu. Mali sisi hatufunge shehe wangu. Tutakutana Jumapili ijayo hapa, Jumapili ya tarehe 20 ngapi? Ya tarehe 10 na ngapi? Ya tarehe ngapi? Tutakutana hapa, nitakwambia nyundo umeona. Baba, sisi tumejipanga kivingine, sio Yanga ile ambayo unajua wewe.
Mimi siku ile ile ambayo Yanga inacheza na kutafuta.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, karibu nyumbani Chamazi uje kumuona na shemeji yako.
Shukrani sana.
Anauziwa kabisa wa Simba. Afu ngombe lingine. Ndio waamini kabisa kama mke wangu mimi ananisikiza mimi mumeo. Mke wangu mimi Simba na wakwe zangu ni Simba. Ila mimi nimempata na mtoto wangu anaitwa Nabi mpaka sasa hivi na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Nimemwita jina la kocha wangu Nabi. Nimemzaa mwaka jana mwezi wa pili.
Nasri Nabi.
Nasri bin Nabi. Na nikamwambia mke wangu mimi kutokana na Nabi na miaka mitatu mfululizo, miaka minne mfululizo hajachukua ubingwa. Na yeye mpaka mwezi wa pili huu tunampata huyu Nabi. Nachukua ajili ya kuchukua ubingwa tayari. Huyu nimuite Nabi. Mwanangu anaitwa Nabi. Iko siku yote Mungu atakwenda sema nitamleta hapa na Nabi atamshika. Namwacha kwanza akae mtoto akue kue, ajanjaruke, amuone hata jina wake ampe mkono akupokee, nitamleta hapa na nyewe wote mtakuwa mashuhuda, nitamwambia jamani nimemuona huyu.
Huyu ndo pacha yake Nasoro bin Nabi. Tuombe uhai na usalama. Na mke wangu mimi nikamwambia mke wangu huyu na mimi nampa jina la kocha wangu na akakubali. Na yeye Simba analia kabisa. Jana nimerudi nyumbani Simba ilipofungwa kakasirika, hata ugali sijapikiwa. Ila nikakaa chini nikambembeza mke wangu pia ugali na akanipikia, maisha mengine yote akaenda.
Nitakutafuta.
Inshallah shehe wangu.